Vijana wengi sana huwa tunaaso kwa ajili ya kutafuta chochote kile ambacho kitatufanya sisi siku yetu ikaenda poa zaidi na mishe zingine zikaendelea hivyo, au sio? Leo nipo moja kati ya sehemu ambapo kijana mwenzetu mume wa Shilole Shishi Bangladesh, siku hizi anajiita Shishi Magu, namzungumzia Uchebe, anatafuta riziki yake hapa maeneo ya Mwananyamala ambapo hapa ni gereji kwake. Nimefika ili kuzungumza naye mawili matatu tu, kipi ambacho hasa kimemsababishia yeye kufanya kazi ya namna hii. Je, ni passion ambayo yupo nayo au kuna issue nyingine ambayo imemsukuma? Lakini ukiachana na hapo, asante sana kwa ndugu zangu Vodacom ambao nyie mnanifanya mimi niweze kuwa mjanja zaidi kwa kunipa tuzo point. Cha kufanya tu na wewe fanya hivi, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu hapo utakuwa mjanja kati ya wale wajanja zaidi. Twenzetu mwanangu mpaka katika ofisi za mtu mzima Uchebe katika maeneo haya ya Mwananyamala. Fika sehemu ambapo Uchebe anafanyia kazi na hapa nimebahatika kukutana na mmoja kati ya wafanyakazi wao, wafanyakazi ambao wanafanya nao kazi, na nimekutana na bro hapa. Inakuwaje?
Poa, mambo shwari.
Kama kawa. Unaitwa
Naitwa John Bosco Maufoli.
John Bosco. Okay, wewe unafanya kazi hapa, unafanya kazi na Uchebe. Utakuwa unamfahamu vizuri Uchebe, sio? Kwanza una muda gani unafanya naye kazi?
Uchebe na muda naye kama miaka 3 hivi.
Okay.
Nafanya naye.
Nikupa nafasi ya kumzungumzia Uchebe. Uchebe ni kijana wa aina gani?
Uchebe ni kijana ambaye anajishughulisha na ufundi pamoja na mambo ya media miziki na hisi.
Okay, poa, asante sana mzee.
Ndio.
Poa, pia Uchebe ana wafanyakazi wenzake pia kama ulivyomsikia Bro amezungumza kuhusiana na Uchebe, lakini pia nipo na mzee wangu hapa. Heshima yako.
Asante.
Mzima.
Zima.
Unafahamika kwa jina gani hapa?
Fundi Kili.
Fundi?
Fundi Kili.
Fundi Kili, sawa. Fundi Kili, mimi nataka nikuulize mawili matatu tu. Hope unamfahamu Uchebe, sio?
Ya.
Una muda gani mpaka sasa hivi unamfahamu Uchebe?
Muda mrefu tunafahamu.
Okay. Nikikupa nafasi na wewe pia kumzungumzia Uchebe, utamzungumzia Uchebe kwa namna gani? Engo gani ambayo utatoka nayo?
Ni kijana ambaye anafanya kazi zake kwa bidii, tuko naye muda mrefu, anajishughulisha na kazi za ufundi vizuri tu.
Okay. Na kipi ambacho hasa unaweza ukasema kwa Uchebe?
Kusema ni kwamba ni mtu ambaye anajishughulisha zaidi.
Okay.
Yeah.
Fundi Kili.
Yeah.
Sawa, umesikia baadhi ya watu ambao wanafanya kazi na Uchebe, na hapa sasa anaenda moja kwa moja kwa Uchebe. Tutafahamu mengi tu na shughuli nyingi ambazo anazifanya akiwepo hapa gereji. Mzee wangu, ofisi yake iko wapi?
Pale kwenye container.
Okay. Poa, twenzetu mwanangu kwenye container ili ukakutane na Uchebe mwenyewe. What's up, what's up, what's up? Yeah, tumefika mpaka sehemu ambapo nimeelekezwa na mzee wangu anaitwa Fundi Kili na ameniambia hapa ndo sehemu ambapo ni ofisi ya mtu mzima Uchebe. Uchebe, inakuwaje?
Niambie mzee baba, kama sana mwanangu.
Kama kaa? Naona kazi kazi.
Kazi kazi, niambie.
Kama Magufuli anavyosema.
Namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais na katoa masist pia tunapambana kama hivi. Si unajua kwa sababu mwenyewe haraka kazi.
Sawa. Mimi bwana nataka nipige story tu na wewe mbili tatu. Ngoja nichukue kiti kwanza on time, alafu nipige na Uchebe story bwana. Okay, as I told you, leo nitakuwa na Uchebe katika ofisi yake. Kikubwa tu tunataka kufahamu mengi kwa ajili ya wewe kijana uweze kupata inspiration kutoka kwake. Nini ambacho anakifanya, alitokea wapi? Uchebe halisi tutamfahamu kutokea hapa hapa katika gereji yake ambayo ipo Mwananyamala. Jina lako halisi kabisa. Alafu katika mishe zetu zile za kuhasohaso kama vijana, ulianza mwaka gani na ishu gani hasa ulikuwa unaanza kuifanya?
So mimi kwa jina langu halisi kabisa naitwa Ashraf. Ashraf. Ashraf, unajua unapokaa katika mazingira ya watu, unajua AKA au jina la masiara na utani hayaji tu from nowhere pasipokuwa kuishi na mtu vizuri. So nilikuwa naishi na watu vizuri sana Mwananyamala. Kwa ikaendaenda hivyo akaona da bana fulani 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 fulani, wewe ukikataa jambo linazidi kukua. Bana Uchebe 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 Uchebe, basi hivyo mwisho wa siku ikawa hivyo, na mimi naitika, nitafanya nini sasa?
Unakumbuka Uchebe alikupa hilo jina nani?
Hii nakumbuka hii bana, nilikuwa unajua mimi nashukuru Mungu sinywi pombe, sivuti bangi, lakini wote ni watu wangu ambao nakaa nao. Yaani wote ni wanangu hao. Ikifika mimi muda wangu sijisifu, lazima nifanye zangu ibada. Sasa unajua kuna utofauti kidogo, unajua kama mtu ameenda sehemu anywi chochote yupo tu, unajua eh? Sasa kuna jamaa anafaa tunaenda huku hivi anywi chochote, sisi tunakunywa hivi, tunafanya hivi, ngambia kile kitu tunaenda na mudi na kitu ambacho tukifanya.
Bana watuzingua. Tunaenda huku tunaenda huku, afu unaingia msikitini unafanya bana UCHEBE. UCHEBE ni mtu ambaye tofauti yani. Anaenda kila kitu ambacho kinakutana nacho yeye.
Okay.
Yeah.
Kwamba wewe ulikuwa utumii hivyo vitu, wenzako wanatumia, lakini
Mpaka kesho Mungu anusuru situmii.
okay. Sawa, kwa hiyo ndo likatoka hapo Ustazi UCHEBE.
Ustazi UCHEBE. Alafu unajua mtu na yani kuhamasishana muhimu kwa sisi vijana unajua Kwa sababu maisha yamebadilika. So tusifanye vitu kutoka hata kwa nguvu zetu. Mimi nabeba engine ili kwa nguvu yangu, hapana. Mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu umwambie bana sikiliza, unafanya mambo yako Jumapili nenda kanisani, Jumaa nenda msikitini.
Sawa, ambacho kifahamu bwana, UCHEBE ni swala tano. Kwa hiyo kama uta make naye appointment basi hakikisha ile mida ya swala, anazungumzia swala tano, yeye anakuwa anaenda kufanya ibada. UCHEBE, by the way, mimi nataka kufahamu tu hustling zako zilianza hapa katika masuala mazima ya ugarage au ulikuwa na kazi nyingine ulikuwa unafanya before?
Mimi hamna kitu nilikuwa nakipenda kama ku drive. So nimeendesha mimi gari na umri wa miaka 11. Umri 11 na drive mimi gari manual na automatic. So nikapenda nikamwambia sasa huwezi kutaka kujua hichi kitu kuwa dereva mzuri bora pasipokuwa kulijua hilo gari yako ambayo unataka kuifanya, kwa sababu leo mtu akuajiri uwe fundi ujue gari yake ujue kila kitu. So nikasoma soma mimi nikaishia kama form 2. Umeelewa? Na kuona hata mimi sielewi huko. Kwani sio na fani yangu mwenyewe kama mimi. Basi nikakomaa, nikaingia gereji. Gereji nimekaa, nimekomaa sana, tumeaso sana unajua. Kazi yetu mwenyewe unaziona, kazi ambayo ni ngumu sana. Inabidi uwe na moyo sana. Wangapi leo watu wengi wamekimbia unajua, kazi hizo wameziacha. Lakini sisi tulikuwa tunakipenda hichi kitu. Lakini mpaka leo kinatupa manufaa, tunakupa motivation, kitu kikubwa sana. Unajua kitu chochote huwezi kuwa na umuhimu wake pasipo kuwa na subira. Kwa nimepambana sana, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Okay. Sawa, kila kitu ambapo anakuja mafanikio lazima challenge iwepo pia. Challenge kubwa hasa zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo mwisho wa siku ukasema da bwana hiki kigumu sana? Kama ulivyosema kuna watu ambao walikuwa wanafanya hivi vitu lakini wakaachana navyo, sasa hivi wanafanya mishe zingine. Wewe mpaka umepambana.
Cha kwanza unafanya kazi ulipwi. Unajua ulipwi. Babu kubeba engine sio jambo dogo. Yaani kushusha gearbox na sio gari hizi ndio boys, gari paso zimekuja sasa hivi. Kipindi kile kuna Range Rover, unajua yale, unakutana nao yani.
Vitu heavy.
Hivi yani kwamba unakutana Volkswagen, namba Volkswagen ni kweli, yani engine yake kama meza. Yaani kama hilo kabati hilo. Alafu inabidi wewe ndio ufanye hicho kitu. Alafu mimi uzuri fa zangu ndio nilikuwa fundi. Yaani sisi bafa zetu ndio maandhirisho hapa.
Okay.
Kipindi watu wanagombania kiwanja hii ni cha serikali. Lakini ndio mwanzilishi kwa tunakomaa hivyo mzee huku sisi tunafanya hivyo. Kwa sababu wenzetu nyingi tunaumia kama hivi unaona mara mtu yani umeshika sehemu manifold ya inlet pale ambapo kuna mzungu kuwekea alama ya mkono. Sasa sisi tunakuwa hatujui kipindi unalishika unaungua, anachukua mtu waya fundi aona kumletea jeuri ya kupigi. Anachukua tu waya kuunganisha kwenye spark ya plug, unajua umeme ni mkubwa kushinda hata nyumba. Tunaweza ukafa na kisi tulikuwa tunapigishwa hivyo tamasha bado tunajua. Tumepambana sana.
Pole sana. Okay, kikubwa sasa tumeongelea challenge, lakini mafanikio sasa hasa yapi ambayo umeyapata mpaka sasa hivi ukiachana na UCHEBE na jina kubwa? Kuna watu ambao sasa kutokana na jina lako na umaarufu sasa hivi ambao upo nao wanakuja wanafanya nao kazi.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, napata sana kazi sasa hivi. Napata kazi nisiongope, hata ningepata 30,000 lakini harari yangu simuibii mtu, simdhulumu mtu, inabidi uishukuru unajua. Sihangaiki nakuja mtu anakuja anafanya kitu chake kizuri. Kama hiyo gari paso hapo ilikuwepo, nilikuwa naifanyia kazi. Kuna Rawa 4 tena wameondoka hapa. Zinakuja kazi wale kutoka Songea, nashukuru Mungu amenipigia watu kama tisa hivi Songea.
Yaani unawafuata huko huko au wao wanakuja nao?
So yani inaweza yani nataka spare tu kwangu. Mimi namtumia bwana kitu changu kibovu, kwa nenda kwa fundi wako mueleze hivi na hivi na hivi na hivi. Sababu kuna wengi kama wewe ni juzi Arusha hapa. Kuna mafundi wengi gari zimepaki, mimi ni clown zimepaki, old model, manji injection umeme. Watu wengi kwa juu umeme. Nimetoa namba zangu kiasi kwamba waweza kaja na gari zao. Nimefahamu mchakato mimi bidi niende nikatengeneze kule gari. Yeah.
Sawa, nimesikia kitu ambacho kimoja kimenifurahisha sana. Kwa UCHEBE, ukileta gari yako au ukileta kifaa chako chochote labda pikipiki, kikirudi basi ujue kuna tatizo kubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo wewe unavifanya ili kusolve hivyo vitu visitokee tena. Yaani mtu akienda basi arudi tena. Yaani kitu kinaisha kabisa. Nataka nifahamu kwanza umefanya kazi na ma celebrities wangapi na wakina nani hasa na vitu gani hasa huwa wanapendaga sana kuja kwako?
Mimi cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu unajua gari si mwanadamu kwamba anasema.
Bana hichi kitu kiko hivi. Ila mimi ningeendesha gari yako ukasikia koro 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 koro, akimi yule mlio nakutajia kila aina ya kifaa. Nitakwambia bana hiyo UNT, hiyo sebe za bushi, hiyo sebe za rinki, hiyo dry shaft, kila mlio unaojua. Yaani unavolia kwenye gari najua kila kitu. So nitakwambia kila kitu kipo ambacho wewe sasa bana hichi kitu kinauzwa 150,000, lakini mpaka cha 60,000 kipo, lakini bora ukachukua cha 150,000 kikakusogeza mwezi mwaka the same. Sasa wewe ndo unaangalia kutokana na mfuko wako unaenda vipi. Na nashukuru kama tena kwa mara pili mimi sija kutengeneza gari ikarudi hapa. Sababu walishakosea wazee wetu sisi huko enza Nyerere wanafanya vitu vikawa hivi ikawa hivi hevu, wakatuambia sisi kama watoto wa mkifanya kazi hakikisha unachokifanya uone una uhakika nacho. Sifanye kwa sababu mimi nataka hela yako, hapana. Nataka nifanye kitu na kuhurumia hata unayetoa pesa. Sababu gari watu wengi tuna vijana tuna magari hayatuingizii pesa. Tunayagaramia tu. Bora hata show off, una mwanamke, una mkeo, unamgaramia, utakaa naye nyumbani, atakuzalia watoto, lakini sio gari.
Show off.
Kwa unapomwambia mtu kitu chake afu kinakuwa tofauti, umeelewa? Na kabla ya kufanya jambo nakwambia bwana una WhatsApp na kutumia kitu chako, kwa sababu hata vitu nawatengenezea kina Esma. Nashukuru Mungu, mama Nasibu pia naye nashukuru ananipa kazi, ananipa kazi kina Barnaba, nashukuru Mungu. Nani mwingine, Harmonize ananipa kazi, Dick Sound tajiri kabisa ndo yule ndo kila siku bana.
Kina Harmonize.
Kila siku ananipa kazi, nashukuru Mungu. Yaani wengi wananipa kazi, kina Mood Sound wote wananipa mimi kazi na sijawahi kufanya nao kazi ikaenda ikarudi hata siku moja. Na wao unajua ni watu wakubwa mjini hapa.
Na mastaa huwa wakija hasa vitu gani ambavyo wanatengeneza? Tunajua mastaa wanakuwa na mambo mengi, labda tunazungumzia labda kuna mziki unafunga kwenye gari.
Mimi muziki sifanyi.
Okay, vitu gani ambavyo hasa wanakuja kutengeneza labda kwenye kupimpu au marekebisho ya gari yenyewe?
Marekebisho, kuna gari kugonga, sawa, service. Unajua kuna wengine si kashifu kazi ya mtu. Unajua kuna watu wengine na kufanya service sehemu akatumia hata 250,000. Alafu akija kwangu mimi katumia 150,000. Anastaajabu. Kama juzi nilikuwa na ilikuja gari yake shemeji yangu Irene Uwoya, alileta gari yake Clown, sasa akashangaa nimefanya naye kazi, akaniambia mbona 120,000? Nikamwambia ni kitu nimetumia na hefu na mpaka leo hajarudi. Ambapo ashaanza tu kule kutoa 250,000, alafu kitu kinakuwa kina utofauti. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kurudi kwao kunatokana kwanza na kosti yako, lakini uaminifu wa kufanya kazi mpaka ikaisha.
Sijawahi kuona kurudi kwa sababu na uhakika ninachokifanya. Kwa sababu hata mara pili mkubwa Faza hapa Steve Nyerere alikuwa na jipu yake ile. Jipu nilikuta imepaki, yani ananiita kule kufanya service gari yake Prado ile. Kama UCHEBE gari wameshindwa watu kuitengeneza, kama wameshindwa nini vitu? Nipe mimi kazi. Kweli bwana utafanya kazi ndio shilingi ngapi bana? Milioni 3. Kweli utafanya kitu changu ndio. Imekuja hapa gari nimekaa nao mwezi tu, ilikuwa imechanganya. Jana vile vitu ni hivyo, yani si nikwambiaje. Vitu vyake mpaka kuagiza Dubai, ngaagiza Dubai yetu kufunga gari mpaka leo inatembea, afu alikuwa amepaki tu ashasema bana basi nimeshindwa.
Sawa sawa. UCHEBE, zamani ulikuwa unaingia kazini saa ngapi na sasa hivi unaingia kazini saa ngapi?
Unajua sasa hivi mimi niko naingia.
Kwa yani nimekuuliza hilo swali kwa sababu najua una familia. Kwa hiyo inawezekana muda wa kutoka nyumbani zamani ulikuwa mapema sana, labda saa 12 wewe ushatoka. Lakini sasa hivi inawezekana labda mnafutafuta mpaka saa 3 kuhakikisha familia imekaa sawa.
Mimi sasa hivi unajua yani maisha yanabadilika. Alafu kubadilika kwake bora hata kuwe na kheri kusiwe na shari. Ila mimi nashukuru Mungu kuna kheri. Kuna heri kabisa. Kwa sababu sasa hivi tumehamia Majohe unajua. Kwa hiyo siwezi kabla nikiwa na kazi ya asubuhi sana nikaamka saa 12. Kwa hiyo nikatoka saa 3 nikafika hapa saa 5. Lakini kipindi tunakaa Kinondoni saa 1 mimi niko ofisini hapa.
Okay, ilikuwa ibadiliki ratiba.
Kwa ibadiliki hata niwe vipi.
Bana, asante kwa kuendelea kutufuatilia kila siku. Asante pia kwa kuifuatilia interview ambayo tumefanya na UCHEBE. Kikubwa tu mimi nilitaka ukiwa kama kijana uone ni jinsi gani ambavyo vijana still bado wana fight kuweza kutusua maisha haya ambayo wapo nayo sasa hivi. Hapa ni kazi tu, so fanya kazi ili uweze kuwa na wewe na chochote kile ambacho kinakuingizia kipato. Nilikuwa na UCHEBE na amezungumza mengi tu na amepata dili nyingi sana kutoka kwa wasanii wengi na bado anaendelea kupata hizo dili. Lakini kikubwa ambacho amejivunia, ukileta gari yako hapa basi haiwezi karudi. Yaani inamaanisha ukileta gari ikiwa na tatizo basi hilo tatizo Atalisolve yeye complete na litaisha, hautorudi tena. Kikubwa uendelea kumsupport kupitia Instagram account yake. Hapo utaweza kufanya naye contact kama una gari yako au una kifaa chako chochote cha usafiri ambacho kinazingua, basi unaweza kuonana naye na yeye akafanya vile ambavyo inahitajika kufanya ili hicho kifaa kiweze kutengamaa. Mimi naitwa Bernard Mpangala, BMP, that is my swag name, lakini nyuma ya kamera ipo Boy Perfect. Asante sana kwa ndugu zangu Vodacom ambao mnanipa tuzo point. Cha kufanya tuwe piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu hapo utakuwa umetisha zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gun boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.